Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu na wapenzi wa Asha Yummy, na leo tutapika chapati mchambuko, chapati laini nzuri za samli. Kama hujai kusubscribe, usiache kusubscribe katika channel yangu, na kama utapenda usiache kuweka like yako na kuweza kushare na marafiki zako na kuweza kuweka comment vile vile kuniandikia nini unasema. Nimetumia unga ngano kilo 1, nimeweka na samli vijiko 5 ama robo kikombe cha samli ambayo nimeyayusha. Nimetumia unga huu vikombe 3.5 kwa kupima. Ni ule mfuko wa kilo 1, kwa hiyo utafanya hivyo. Sasa hapo nimechanganya vizuri samli na chumvi mpaka ikachanganyika, alafu nimechukua magi moja ya maji nimeweka kama hivyo unavyoona hapo. Ni leo nitafanya chapati bila kukanda unga, nazichanganya tu hapo. Yaani unauchanganya tu unga alafu unauacha. Unapumzika kidogo. Kwa hiyo chapati zilikuwa nzuri na zilikuwa laini. Angalia mwanzo mpaka mwisho video hii ili uweze kufanya chapati yako ya mchambuko ama ya lea kama hii ambayo mimi nimefanya. Kwa hiyo nimechanganya tu unga wangu ukachanganyika vizuri kama hivyo, tayari umechanganyika unga. Kwa hiyo nitauacha upumzike hapo. Mimi nimetumia nusu saa kuweka unga huu kupumzika, lakini kama utakuwa na time, weka unga wako upumzike kwa muda mrefu, usiweke muda mdogo. Wakati unapotaka kupumzisha unga wako, weka mafuta ama samli ili iweze kuwa isiwe kavu, yani unga wako usiwe mkavu. Na kama unavyoona nimeweka kama nusu saa, lakini kama utakuwa na muda weka zaidi, kwa sababu nilikuwa sikuwa na muda, ndio maana time karibu ya kufutari hapo nimeamua kupika chapati zangu haraka haraka. Na mashallah unga wangu kama unavyoona nimeweka kidogo tu kama nusu saa na zimekuwa laini. Je, we kama utaweka masaa mawili utafanya mambo yako, alafu utauacha hapo kama masaa mawili, na maana chapati zitazidi kuwa laini zaidi. Na mimi huwa nafanya mara kwa mara nikiwa nao muda wangu. Naweza kufanya chapati zangu mapema, nikauacha unga wangu ukapumzika kwa muda mrefu, na chapati nikaja nikazipika zikiwa nzuri na laini. Sasa leo tutafanya chapati kwa madonge kama unavyoona hayo. Lile donge langu nimelifanya maduara mawili na yote nimeweka sawa sawa. Hilo duara moja nitatoa shape kama unavyoziona hapo, yani nitafanya madonge yangu yawe size moja. Ukifanya hii staili utapata kila duara litakuwa sawa sawa na mwenziwe, na yote niliyafanya hivyo hivyo kama unavyoona hapo. Mimi nitasokota maduara yangu yote kwa staili hiyo, mpaka lile jingine nimetumia kulisokota hivyo hivyo au kulifanya shepu yake hivyo hivyo, na nikatoa chapati zangu 8. Inategemea wewe unga wako, unataka kutoa chapati 6, chapati 8, chapati 10. Wewe mwenyewe unategemea, unafanya makubwa, unafanya ndogo ndogo, unafanya saizi ya kati kama za kwangu. Hii ndo saizi nzuri ya chapati. Mimi nimefanya chapati zangu 8 na nitazifunika hapo kuanza kufanya shepu yangu ambayo nitaifanya. Unapoifunika chapati yako hapo, tumia kitambaa au plastiki ili isiweze kuwa kavu chapati yako. Unaona eh? Tutafanya hivyo. Kama unavyoona hapo, zote nimezifunika, na sasa hivi tutaanza kutengeneza shepu yetu, yani design yetu. Nataka tufanye mkunjo unaofanya mimi leo sijawahi kufanya katika video zangu za chapati za Asha Yummy. Kwa hiyo mimi leo nimetumia mkunjo huu, na huu mkunjo bwana, nimeiona faida yake. Unapata ule mchambuko mzuri wa chapati, inaiva vizuri na kwa nalea, inachambuka vizuri chapati yako. Kumbuka chapati bila ya kukanda hii jamani. Nimechanganya tu unga. Sikwambii je ungeikanda, ina maana ingekuwa zaidi. Kama unavyoona hapo, tutatia mafuta ama samli yako kama hivyo. Mimi leo chapati zangu mwanzo mwisho nimetumia samli. Na kwa nini nazifunika? Nazifunika, nimegundua chapati ukiiacha wazi haswa ya samli, ukiichoma alafu ukaiacha wazi inakuwa kavu. Sasa ukiwa unafunika chapati yako ama unachukua hotpot unazitia, kama ulivyokisha kuzichoma zitie kwenye hotpot au zifunike vizuri, basi chapati zako zinakuwa zikipata joto joto lile inakuwa ziko laini sana na zinakuwa ziko soft. Kwa hiyo tumia njia hii, utavuta sana kama vile taula, umeona eh? Vuta vizuri mpaka iwe nyepesi yote kama unavyoona hapo.
Haijalishi hata kama unaona umeivuta mpaka imetoka matundu. Kwa hiyo utasukuma, utavuta huku na huku, alafu utafanya duara lako hilo. Umeona? Nimependa kufanya hivi kwa sababu nilipoona nimefanya hizi chapati nimeona zimetoka na mchambuko mzuri sana na nikaona faida yake, ndio maana nikaamua na mimi leo kushare na nyinyi wapenzi wa Asha Yummy. Tutaendelea na ya pili, tutafanya hivyo hivyo. Tutasukuma, halafu tutatia mafuta, halafu tutavuta. Hapo kwenye kuvuta na kufanya shepu ndio uwe makini hapo sasa. Kwa sababu ukisukuma vizuri halafu ukiivuta ni kweli inavutika vizuri na inakuwa nyepesi vizuri sana. Unaona eh? Wewe vuta tu, ipake mafuta halafu ivute chapati yako. Kwa hiyo mimi nimetumia samli yangu tena kwa mara ya pili, nimeonyeshea hapo. Kwa hiyo sasa tunavuta kama unavyoona. Wewe vuta tu ikae, yani kila ukiivuta chapati yako ndo vizuri. Yale mafuta yanakolea kila sehemu, halafu unapata ule mchambuko. Tunataka ule mchambuko sisi tuupate. Kwa hapo baada ya kuvuta nimemwagia unga. Unatakiwa umwagie unga kidogo, halafu unasukuma ya huku na unavuta huku na huku, halafu unakunja. Lakini wakati wa kukunja usije ukalivuta tena. Fanya hivyo ninavyokuonyesha mimi. Umeona eh? Umeona imekaa hivyo. Hiyo michambuko ndio utakaoipata wakati wa kuchoma. Mashallah, zote ziko vizuri, nimezisokota vizuri. Kwa hiyo nitapaka tena samli yangu na nitaendelea kufunika. Kama unapika chapati za samli, basi tumia njia hii, usiache wazi. Tumia njia ya kufunika funika kila wakati ili zipate joto joto, zisiwe dry, yani zisiwe kavu, ziwe na joto joto kama unavyoona hapo. Ukiifunika chapati inazidi kuwa laini, hususan chapati ya samli ina tabia ya kuwa kavu. Mimi nimegundua, nilikuwa nikipika chapati naona yanakuwa magumu, kila nikipika naona yanakuwa magumu. Nikaja nikajua jinsi ya kufanya chapati, basi na mimi nikaona ni share na nyinyi wapenzi wangu. Hutojutia kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho na utapenda kufanya chapati kila siku. Mashallah, zilikuwa tamu sana wapenzi, sana. Mimi si mpenzi sana wa chapati, napenda kuwapikia watu, lakini jana nimeila chapati na nimeipenda. Kama unavyoona hapo sasa, tutachukua unga, lakini sasa mimi hapa nimetumia unga kidogo kidogo sana. Nimependa kutumia unga kidogo kidogo sana. Kwa hiyo chapati ilikuwa hapo kama unahisi kama inanisumbua, hapana. Nilikuwa sitaki kutia maunga mengi, nataka nitie unga kidogo kidogo ili nipate chapati yangu iwe nzuri, isiwe kavu sana. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nimetia unga tena juu kidogo hapo. Kama unavyoona, basi utaendelea kuisukuma chapati yako, ukatia unga kidogo kidogo mpaka utapata ule mduara wako unaotaka na saizi yako. Na chapati usisukume sana ikawa nyepesi sana, na wala usiache zito sana likawa zito sana. Fanya saizi iwe sawa sawa, isiwe nyepesi wala isiwe nzito, kama ya kwangu unavyoiona. Mashallah. Hebu angalia kwanza, duara liko tayari na lote nimelisukuma vizuri. Kwa hiyo tunachoma hapo chapati. Kama unavyoona chapati hapo nachoma na moto wa saizi, moto wa medium, unachoma. Ikishaanza kuiva moto wake wa saizi ya kati huo, unaigeuza upande wa pili. Inatakiwa iive pia chini kama hivyo jamani eh. Kwa hiyo hapo tunachoma chapati yetu, na mimi na huwa napenda iive mpaka pembeni mote. Kwa hiyo nilichukua tishu ya jikoni nikakata, halafu nikaanza kuisukumia. Unaweza kutumia hata kitambaa au gazeti, ukashikia ukasukumia pembeni pembeni muive humu. Umeona eh? Kwa hiyo hapo nimeweka mafuta ya samli. Kama unapenda mafuta tena mengi hapo unaweza kuweka hata vijiko viwili. Mimi nimeweka kijiko kimoja kimoja kwa sababu tayari nilikuwa nishazishibisha samli mwanzo. Mashallah, kama unavyoiona iko laini, iko soft kabisa. Unaona zote nilizipika kwa staili hiyo. Unaona zinavyochambuka chapati, unaona mchambuko wa chapati huo? Umeona eh? Umeona mashallah mchambuko umeona? Basi hebu tumia njia hii uweze kupata lea, uweze kupata chapati zako softi na zilizochambuka kama hivyo. Nimefanya zote hivyo mpaka nimemaliza mashallah. Hizo hapo chapati jamani eh. Magharibi ndo hiyo.
Tumeenda kufutari, chapati zilikuwa tamu sana sana. Naona zinavyochambuka, umeziona eh? Umeona zilivyokuwa nzuri chapati, ziko softi, laini sana, alafu ziko nzuri jamani. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama hujawahi kusubscribe usiache kusubscribe, na kama hujawahi kulike katika kupenda kwako leo, hebu penda hii chapati yangu, weka like yako. Asanteni kwa kuangalia video yangu, nawatakia Ramadhan Karim, nawatakia kila la kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hizi unaweza kuzipika hata sikukuu ya Idi ukaenjoy. Shukran sana, bye.